Ah, Dixon haiko. Mi naanza emission leo na haiko.
On est là malgré le retard, mais quand même ça avance.
Les enfants, nilisema nianze kwa vile.
Quand même ça avance.
Tupige Masolo Podcast épisode.
76.
Ah, très bien.
76.
Unaikutilia sole mtu mwenye kuna precision na injo réponse.
Njo hii kabisa.
Unaelewa sasa confidence.
Ase unakuwa mclasse, wanapose question, mnapandisha nyote mkono, kisha wanapatia mtu mwingine. Kisha anasema ile réponse yako, banikatala manière moya mubaya. Kisha wanataka kupatia parole sasa.
Pale pale unashusha. Niliona ingine mu masomo pa balikuwa ba kidogo. Banapose question bote banatia mkono le soft type moi anaangalia gauche droite anasema ndarevense hapa. Na anapandisha. Mwalimu yenyewe anaambia sasa wey.
Tuambie.
Niliona tu déception mu macho ile type.
Nami mprimaire.
Akakamata chaki akaenda, ilikuwa 3 plus 8. Akaenda tu pale akatia 38. Niliona tu kiti inatokea huko inampiga pa.
Pa.
Ah.
Nakumbuka mprimaire na mie mon cher, ndio sinipose question.
Ulikuwa unajiuliza jwani wananichagula.
Ndio sinipose question na mimi nilikuwa kwa vile.
Ndio waseme huyu.
Tipe me dit ba banachagula mwingine.
Mele boro ulikuwa na yatu mwenye iko na response. Juma kwa response kwa alikuwa kile. Mon monsieur, mon monsieur. Eko kwa mwalimu alikuwa katala vile.
Piga hivi. Wapiga hivi.
Ulikuwa sio vidole.
Mwingine anafaa hivi. Usinite vile siko imbwa. Papa maintenant walikuwa na vyao kabisa. Je ne suis pas un chien.
Na anasirika.
Eh?
Njoo unafaa vile.
Pandisha tu mkono. Mwa mpa mkono unatosha toka njoo.
Basi ngine ilikuwa kabisa wanatia bado wanatia tu mkono ule. Anaangalia anaangalia. Sikia.
Toi.
Kisha sasa kama alikuwa na tu pandisha sasa sukari mon cher. Yo nasikia anasema anapoza kitu la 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 la. Je vais donner la craie kubale benye abapandishe mkono. Ndio na wale abapandishe moto nabo pa.
Bah. Mais je pense que ma plaisir à papa maintenant au boutique.
Ile kutraumatiser watoto nao wanakuwa biko na furahi, wanasikia sasa oui.
Unakumbuka sa mutike bro, wakai banapose question. Classe mzima inashindwa. Hakuna mwana réponse. Banapose question, hakuna mpandisha mkono.
Nena kwa entero.
Na tulibafundisha. Ah ah. Na hakuna mwana réponse. Kamata fimbo, anaanzia hapa. Si kuko ranje ine, anaanzia kwa ranje ya kwanza kwa hapa.
Ye.
Yeye 2 plus 3 égale combien? Unashindwa. Tia mkono pale, fimbo pa. Aenda kwa wewe. Égale combien? Pa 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 pa.
Unaanza ngwa turia kwanza Yesu nataka nifika hako.
Inapita. Maana vitakuwa ona kwa ranje. Huyu par exemple si tunaikalaka hivi wawili wawili. Huyu hapa akiweza, wewe unapona watakupiga. Mais kuoka sasa ile saa, unaona sasa kufanya mathématiques nani multiplication, calcul. Huyu hapa si wanamwambia 2 plus 3 égale combien? Anapata réponse. Wanakuambia sasa 2 plus 4 égale combien?
Oh, ile response yake wanakuongezea kwa bora nyingine.
Nashindwa. Pa! Wanamwambia huyu hapa pa pa bro, batapita classe muzima itakula fimbo.
Donc binena ndio naongezeka.
Kama kuna maliweza. Classe muzima inakula fimbo mon cher.
Wa. Shiku tulikuwa na mwingine sasa yeye.
Pale njo bro.
Mnaishindwa vile. Pale panasema prenez nani? Prenez une feuille. Inakuwa intero mnatoka nje macho.
Kana na sauti le prof me fait écrire interrogation.
Najiuliza Mungu we.
Akoka anaexpliquer, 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 anaexpliquer. Oui, Leopold nini hivi na hivi, da kama Stanley kama vitu gani papa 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 na na. Bon, prenez une feuille, écrivez interrogation. Bro, amuko préparé.
Juu mwata ule mwanasemaka demain.
Bro.
Parce que nilikuwa nakwambia mon cher. Tulikuwa na she mwenye. Sasa mnashindwa nyi wote. Anabambia na inakuwa intero.
Aushangale, ndio.
Déjà pas unashindwa, sasa vile.
Bavi walikuwa na kwa.
Usho tushashindwa. Tena unafanya tena inakuwa intero.
Anaifa personnel mon cher, personnel.
Anasema interrogation. Shashi tulikuwa na mwingine. Ni wa géographie. Mais akipose tu question. Chez les questions mnakia kukutana ke anashangala koma mnashindwa sasa kuaccorder sijui mot gani.
Yeah.
Anaifa pale pale intero. Na ni wa géo. Anawafuatia intero ile français.
Ya français.
Basi anahangaika. Mnashindwa kuaccorder. Pourquoi mnanipatia kwa ale? Prenez une feuille. Bro anafa intero.
Ah, vika. On est venu à l'école Pour apprendre. Na kuko saa kuna kwa toujours ma difficulté.
Ya pendi ya vile difficulté.
Ayo vile. Tu veux m'apprendre mon travail?
Kulikuwa alikuwa na mihali tu, unaona, ah, mbona unaona tete ya mihali? Sikuwa naonesha vile anakuonyesha.
Watu kwa mwenye professeur wa géo. Nkala tu hivi pa. Ya watu tokiaka ku deja haingia mu classe ndio sikia kule shanza ongea.
Ema?
Iko kule iko naongea naingia pa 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 pa. Bonjour la classe.
Marola alikuwa komedie kwa sababu alikuwa anacheka tu sana kama mnaanza tu ye ule deja anakwea.
Ule mere, ah sasa ule mere.
Alikuwa mera hata.
Kwa mere.
Eh? Unanikumbusha ule wangu nilikwambia ule alikuwa na zalaka.
Kuna tena kwa penda sasa wako nafundisha sasa en plein milieu tu hivi ya nani ya leçon. Anaambia sasa kwanza hii histoire, anaanza kupiga histoire.
Ile ilikuwa na kuana kwa utamu mwa hivi.
Bro. Iko na sensation moja hivi.
Historia ya mwalimu.
Kisha acha nikwambie. Bana bapiga histoire na mvula ilikuwa inatanyesha. Nozi safunga mklasi mko kagiza mwa hivi. Mko sasa pale nyote.
Mlikuwa naisikia bien.
Kwa bro. Bro, ile sensation.
Ilikuwa ka hausi toroka hata pale, hausi toroka.
Bro, tenda wapi? Na baderanjera kuna mwanasema mko nasikia.
Pale unasikia. Nyote mnakala kimya. Kwanza kama na ule mweko anawapatia anayua relater histoire.
Ana ni vrai narrateur kabisa.
Mutekala nyote mnasikia histoire. Na sasa inaisha mnasikia faux.
Bro, bon, revenons à nos moutons.
Mnasikia ah. Ah, ah, ah. Unasikia anamwambia non, je voulais juste seulement que mudisikie nani.
Bon, revenons à nos
Alors revenons à nos moutons.
Sisi tukapiga, ah non, endeleza tu, endeleza. Bro, mnakuwa mko pale mko kimya, si mbona si kwa oui. Bon, alors bon, moi j'ai pris la moto. Je suis parti là-bas, nini, on est arrivé. L'inspecteur, il est venu. Bro, nyote mko pale.
Shikala shitu kwa mwingine mpaka ile histoire inamwingia mwalimu anatoka mpaka mu français. Anaangalia kwa pembeni. Kama hakuna hata superviseur au nini batapita anaingia mpaka na Kiswahili.
Timi nawaambia.
Anamwambia no, leo nawaambia peti. Mpaka mnasikia connexion inakuwa direct na mwalimu.
Bro, Bro, masomo haiko tu education bro. Kunakuwa vitu inakuwa famille mwa hivi.
Oui, niko na ma conseil, iko na ma mentor. Kwa mwalimu ulikuwa unaona no. Huyu ananiinspiraka huyu.
Ndio.
Sasa tulikuwa na mwalimu wetu mmoja alikuwa vala bukare du lundi au samedi. Ka ka ka. Kisha anafanya ile system ya kuvala kabukare, anatilia kwa jeans, shati shati, anamfile. Ka ka. Kuna sasa. Okay. Papa prof.
Wewe. Ah, cheke, ewa mi sa nimaliza secondaire. Bro, nifaa kusema fila hata ya madeza hivi. Mimi nalota tu ningali tu mu secondaire.
Ilikuwa ulibakiana kale ka nani?
Bro, Cinquième, sixième, bro, nilipenda zile deux classes mubaya sana.
Na ile ni kitu ya bien, maana ulikuwa na kompanyia bien, ulikuwa unasomea kwa unapenda.
Ndio.
Ile inakuwa ya maana sana.
Bapira yangu kabisa. Bro, classe yetu yote ilikuwa tukwaka tu famille moja hivi bro. Akuwa très akuwa nini. Si wote tukwaka mu vibe moya kabisa. Ile classe c'était sawa. Mablague zenye unaona mablague zenye unasikia ke unasifa blague kila mtu anamgusa anafurahi tu. Unaona?
Ah, c'était bon.
Wanalala la mko na aminda tena kuchiki. Malgré masaa ya classe itakuwa mnaona tukiko katamu. Kwanza mu 5e samedi tukwa soma tu une heure.
Eh?
Une heure.
Une heure du temps na mnamaliza.
Tuanza première heure. Za kufuata zote ni ma heure libre. Heure libre. Heure libre.
Na ngoja jana walikuwa na chele maere libre.
Heure libre.
Si wakuache basi wachache watoto wasiwaende.
Bo hakuna yana raison ke akiwaambia mrudie kupale mzazi analipa masomo juu mko nasoma. Shanyi mnarudia ka samedi mbele.
Na jana kukuwaka ile balance ya maere. Jana nini kuna maere?
Bon, ba prof ba mingi walikuwa ka genre ile samedi iko na balimutia maere ku nani ku maklase zingine, wale samedi saa zimoya atakuwa occupé kuna boulot ingine. Kisha haikusema itakuwa ile era itakuwa perdu, no. Anafaka rattrapage, tuseme par exemple vendredi wala siku moja tu musemaine, ile saa après midi heure ya étude ke tubakie tu ile inoccupé tu pale tuko najifunza makae, yanakuya anatufundisha ile ya unaona inaanzaka 13h 14h 15h unaona.
Ilikuwa leta uvivu ile boro mpaka 15h30.
Bon, msietu kwa tusikie uvivu, kwa tusikie uvivu juu unaona wale ba ma première deuxième troisième au ndio kwa batilia surveillant musale mishi ma cinquième kule hakuna ndio kututia surveillant, tuko watu wakubwa.
Ah, bro ile boro. Oh. Na shida kitu weka la shipeke vile kimya.
Sasa mimi naona ile temps anakia chungulia tu vya vile unaona sasa genre tukwa jona tuko watu wakubwa.
Mais moi siku yako sana kwa kianzile ndicho.
Mais sasa mimi naona photo zangu za hivi nasema ah Nilikuwa hivi. Na nimwambie nilikuwa yake niko grand.
Uko grand kwa onjo nyinyo ba ene kuchike.
Baene. Mais ça mimi naona photo yangu nasema ah, ni wa petit mike sana. Bon, ndio vile mon cher. Sasa ile ma air balikuwa nakuyaka sana yake samedi, ah, samedi hatakuwa un peu trop busy. Anakuya ile ya nani ya étude anatufundisha, unaona. Anatuambia samedi sitakuya. Wala kama uko na intero kesho, mnamwambia kesho tuko na intero usikie tufundisha leo. Takama tutarattraper tu unani.
Oh, c'était bon.
Afika samedi sasa pale pa première heure tunaingia. Mkazi kwa tunaanza panga tunake ah samedi ah leo tutakia na mabora taza kudame mchi.
Zingine zote.
Takia hata na majui, takia na maboroboro tu mwa hivi, adini.
Les beaux vieux temps.
Mnakumbuka zamani? Nikienda na kitoko mchiki. Ilikuwa mbage. Ilikuwa mbage yangu. Hata nikitoka kupale nikasabo itoshe ilikuwa ya oncle. Sabo itoshe.
Oncle yako alikuwa wa maître.
Ah, bro. Ni sabo itoshe. Nikifika kuchike bora ngali mule. Tafai. Changamkia tu bro. Ilikuwa air libre mon cher.
Leo unapitia natoka shakanya mamonde ngine.
Ya hivi njo inspecteur ananguka ku video pa on retire ton diplôme.
Si? Wanacha tumalizie episode hapa tusikie dévoiler masecret yote tena ipana au moins hata pole pole. Tunafurahi sana, merci sana kwa episode yetu ya leo. Tunamaliza na 56.
Papa. Tuko ku 76.
76. Différence ya 5 na 7.